Basi wangwana wa Githurai, hamjambo? Githurai hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono wangwana wa Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey. Basi wangwana wa Githurai, kwanza mimi ninataka kusema asante sana kwa kutukaribisha hapa Githurai. Mimi ninajua hapa Githurai ni mtaa wa mahasla. Ni kweli ama si kweli? Hii ni mtaa wa mahasla, ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Githurai, mnajua mimi na rais wetu tulikuja hapa kwenu tukaomba kura yenu, mkatupatia na mkatuongezea maombi. Githurai, nimekuja kusema asante sana. Githurai, narudia kusema asante sana. Na mimi nataka niwaeleze, mbali na shukurani zetu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ni lazima tupange vile maendeleo ya Kenya itapatikana. Ni kweli ama si kweli jameni? Na ndio sababu hiyo tukasema, tafadhali wale kuna loudspeaker ingine huko huko mbele isonge karibu ndio wananchi wasikie maneno, tafadhali please. Na ndio tukasema tutapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu na imani yenu na ushirika wenu. Kenya tumefanya mambo mengi. Tumejenga reli kilomita 700. Tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga TTI 170. Hata soko ya Githurai hapa imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaambia watu wa Githurai, watu wa Kiambu na watu wa Nairobi, asanteni sana kwa ushirika wenu, kwa maombi yenu na kwa imani yenu. Lakini watu wa Githurai, wacha niombe hawa watu wote, hii mabango ni mzuri sana, lakini naomba kwa unyenyekevu, wacha tuweke mabango chini kidogo, tafadhali, tafadhali my friends, tafadhali, tafadhali tuweke mabango chini kidogo. Nyinyi mnajua watu wa Githurai ya kwamba awamu ya serikali yetu inaisha mwezi wa 9, mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, tunaelewana? Nituraiguithania? Nituraiguithania? Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, mambo ya tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Githurai mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Nairobi mnasemaje? Mimi nataka niulize, inyuĩ andũ a Githurai, mũrĩ andũ a gũbangwo? Mũrĩ andũ a gũbangwo? Ati mnasemaje? Ate atia? Ateke? Mumesema hatupangwingwi. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnasikia kuna majamaa kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi? Hata jana walikuwa wanatuambia Ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Ah, bwana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, nawauliza wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nani ataamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Hebu ni wale wanasema sisi ndio kusema, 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 kusema. Ndugu zangu, watu wa Githurai, haya tumeona hiyo ngoma. Pole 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 pole, sorry. Tumeona hiyo ngoma, hawa warembo tutawashughulikia. Wewe relax. Sawa? Nani mwenye anajua hawa warembo? Hiyo jeshi hiyo. Bas. Bas. Yule ambaye anasimamia hawa wajeshi hawa, nitawapatia shilingi 100,000 muendeshe kundi yenu. Sawa? Haya. Mimi nawauliza, mko tayari tutengeneze serikali inayofuata? Githurai mko tayari? Githurai mko tayari? Sasa mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize watu wa Githurai. Siku ile Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, alikuwa anatafuta mwanaume wa kusimama na yeye, akitafuta uongozi wa Kenya. Ni kitendawili alisimama na yeye? Ni mtu ya watermelon alisimama na yeye? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais wa Kenya? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Nani alisimama na Uhuru Kenyatta? Mimi nauliza nyinyi, ati Uhuru Kenyatta kweli anatuambia sisi watu milioni 8 tulisimama na yeye tukampigia kura mara tatu awe rais wa Kenya, ati sisi watu milioni 8, ati sisi watu wote hatutoshi, mpaka anaenda kutukoteshea mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Ah, bwana please. Hapana. Hapana. Sio ni madharau makubwa sana? Ama ni aje Githurai? Sio ni madharau makubwa kwa sana? Kwani mimi nauliza nyinyi, kwani mtu ya kitendawili amefika jana? Sisi tunamjua mtu ya kitendawili? Tunamjua ama hatumjui hii? Si tunamjua mtu ya kitendawili? Anaweza kutuongoza kweli? Mtu ya kitendawili si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kukataa uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa mawe na tibi na tiala na naria? Ah, bwana please. Rafiki yetu Uhuru Kenyatta, tafadhali utuheshimu kidogo bwana. Hata sisi tuko na akili please. Huyo mzee bwana hatoshi. Huyo mzee ni aende nyumbani apumzike. Ama namna gani watu wa Githurai? Tunaelewana? Na jana rais alituambia, my friend the president of Kenya alituambia jana ati ile mambo yote ya handshake, ati ile maneno yote ya BBI haikukuwa na mambo ya kuunganisha Kenya, haikukuwa na maneno eti ya amani katika taifa letu la Kenya, ati ilikuwa ni mpango ya 2022 ati tuletewe mtu ya kitendawili awe kibaraka ati aongoze Kenya kupitia mlango ya nyuma. Nyinyi watu wa Githurai mnakubali hiyo story? Mnakubali tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Ah bwana, hiyo story hakuna. Na mimi nataka niwaambie watu wa Githurai kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa, mimi nataka nimuulize ndugu yangu rais, please my brother President Uhuru Kenyatta, please, sisi ambao leo unatutesa, ambao leo unatuangaisha, mara umetuita tangatanga, mara umetuita takataka, mara umetuita wezi, sisi ndio tulisimama na wewe, tukapiga magoti na wewe. Hata wakati ulikuwa na kesi ya Hague, tulienda kanisani na wewe my friend, na Mungu akatusikia maombi yetu.
Kesi ya Hague ikapotea. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Namwambia ndugu yangu, please, President wa Kenya Uhuru Kenyatta, sisi ambao unatudharau leo, sisi ndio tulienda Kenya mzima na hawa wananchi na tukakupigia kura ukawa rais wa Kenya. Sisi ambao unatudharau, wale marafiki wako ambao ulikuwa na wao jana, hakuna hata mmoja amekupigia kura siku moja. Tafadhali rais, tunaelewana jameni? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Lakini mimi nimesema sisi ni watu tunamjua Mungu, sisi ni watu tunamwabudu Mungu. Mimi namwambia rais, hata kama umetudhulumu, hata kama umetuangaisha, hata kama umetunyang'anya mambo yote, hata kama umetuletea KRA, hata kama umetuletea DCI, hata kama umetesa wafanyabiashara wetu, hata kama umetesa bodaboda, sisi tunakusamehe. Ni kweli ama si kweli? Sisi tunakusamehe na tunakuachia Mungu. Tunaelewana jameni? Nĩtũraiguithania? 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 Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Githurai, safari hii hatutaki kupelekwa mahali pa chuki, hatutaki tuletewe ukabila. Tunataka kuunganisha Kenya, tuende mbele, na tutamheshimu rais wakati ataenda kustaafu, na ule mzee wa kitendawili tutamumalizia tarehe 9 mwezi wa 8 aende zake Bondo. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu, sisi tuko na ajenda, na mimi nataka niwaambie, tangu tukuwe na handshake, I want to tell my brother the president of Kenya, tangu kuwe na handshake Kenya hii, mambo yote imeharibika. For the last 4 years, my brother president, ile